Tumepoteza Yanga, tumetoka mapema kwenye michuano ile ya Mapinduzi, halikadhalika michuano ya SportPesa tumetoka mapema. Hii uwezo wa Yanga unaongeleaje tukienda kwenye hizi mechi ambazo bado zinaendelea?
Timu ambayo imekwenda kule ni Yanga, lakini ni Yanga B ambayo imeenda Mapinduzi. Kwa hiyo tumeenda kufanya na tumecheza kwa kiwango ambacho tumehitaji kucheza, lakini kwa bahati mbaya tukafungwa. Nakumbuka na Azam pia tukafungwa. Kwa hiyo mambo yalikuwa sio mazuri sana, lakini pia Azam mwenyewe pamoja na kuwafunga wale Yanga B kina Gustav, lakini walilala na viatu. Kwa hiyo sijajua wakija kukutana na kina Makambo, kina nani wataishi vipi yani. Wataendelea kulala na viatu vyao au la?
Tumeona Yanga bado inaendelea kuteseka kwenye upande wa golikipa na bado una sakata ile la golikipa Beno Kakolanya ambayo ilikuwa muhimili muhimu sana kwenye timu upande wa golikipa. Unaliongeleaje kwenye huu msuguano ambao sasa hivi unaendelea baina ya Beno Kakolanya na timu yake ya Yanga?
Mimi sasa hivi sitaki kuzungumzia kuhusu Beno kwa sababu unajua ukimzungumzia Beno jana kulikuwa na kikao na amesema kwamba yeye hahitaji kuendelea na Yanga. Kwa hiyo bado sio mchezaji wa Yanga tena. Au mimi sitaki kumjadili huyo. Mimi makipa wangu ni Ramadhan Kabwili pamoja na Kindoki ndio makipa wangu. Na sidhani kama tuna tatizo la hivyo kwa sababu mpaka sasa hivi sisi tumefungwa mechi moja tu. Kwa hiyo bado tuna makipa wazuri.
Sasa na tunaelekea sasa kwenye Simba, kwenye Yanga na Simba tarehe 16. Na golikipa ambao ni alidaka kwenye mechi ya Simba na Yanga ni Beno Kakolanya na alikuwa mchezaji bora wa mechi ile pale. Na sasa hivi mkienda kucheza na kwa yeye akiwa anakosekana kwenye hii mechi, huoni kama ni pengo kubwa sana?
Kuwa mchezaji bora katika mechi inawezekana leo akawa mchezaji bora kipa, kesho akawa mchezaji bora beki, kesho kutwa akawa forward, kesho kutwa akawa kiungo wa katikati pale. Kwa hiyo kuwa mchezaji bora haiwi kigezo cha kunifanya mimi nikaogopa. Simba waje hata asubuhi yani.
Kwa kwenye game yenu sasa ya Simba ya Yanga na Simba sasa unaiongeleaje jinsi itakavyokuwa kwa kikosi chenu hichi?
Itakuwa nyepesi sana ikiwa Simba kafungwa na Bandari. Unajua mwanaume wa ukweli anafia stendi. Lakini wao wameenda kufia bandarini, si utaonekana wewe container?
Huyo Simba container.
Simba kama container tu. Wao wamefia bandarini, sasa si container tu hilo. Kiukweli wa Tanzania tu, unajua kwanza kwenye mechi hizo za kimataifa tunatania tu, lakini kiukweli kuna muda tunatakiwa tuwe wazalendo. Tuwe wazalendo. Simba anaenda kucheza na Al Ahly ambayo Yanga pia alishacheza naye. Simba kama akikaza anaweza akawafunga, lakini akijilegeza akajisahau kama alivyosema Zahera, zile tano zinaweza zikarudi, zile wahida, Hamsa, sio nini wanaweza wakazitaja wenyewe sasa. Lakini kama watajikaza basi sisi tutawashangilia endapo watajikaza. Wakifungwa tupo nao.
Kwa hiyo yani kwenye mambo mazuri uko nao. Wakifungwa ni wao wenyewe.
Haji Manara akishakwambia yeye mwenyewe Simba sio baba wala mama yake. Mie nani? Mpaka kwamba ikifungwa niwe nao.
Wakifungwa na wakataa.
Umefungwa na kukataa, ukishinda bado nitakushangilia huku nina kinyongo. Yaani unadhani kwamba wakishinda na mimi ndo nitakuwa na furaha itakayoendelea? Simba akishinda mimi siwezi kuwa na furaha ya kuendelea. Nitawashangilia tu kwamba bwana hongera, lakini moyoni nina kinyongo. Haji Manara kishasema Simba sio baba wala mama yake. Mie nani?
Asante sana.
Asante bwana.